Wapendwa wasikilizaji, mimi ninaitwa Askofu Benson Kalikawe Bagonza, ni askofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera. Ninapenda kualikeni nyote katika siku yetu ya maadhimisho ya Dayosisi ya Karagwe, yaani Kadi Day, tunayoadhimisha kila mwaka. Mwaka huu tunatimiza miaka 44 ya uhai wa dayosisi pendwa ya Karagwe. Mungu ametutendea mambo makuu katika miaka 44. Tumekuwa katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 100, na katika miaka hiyo, miaka 44, tumekuwa chini ya mwavuli wa Dayosisi ya Karagwe. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kurudi kumshukuru Mungu kila siku kwa jinsi anavyoubariki utume wake kupitia Dayosisi ya Karagwe. Tulizaliwa mwaka wa 79 katikati ya vita vya Nduli Idi Amini, tukiwa ni dayosisi changa ndogo yenye changamoto nyingi, lakini Mungu ametubariki. Tulikuwa wachungaji 19, sasa tunao 101. Tulikuwa na vituo vitatu, sasa tunavyo 17. Tulikuwa na sharika 14, sasa tunazo 53. Yalikuwa ni majimbo mawili, sasa tunayo 9. Tulikuwa na sista mmoja, sasa tunao 18. Tulikuwa ni Wakristo 30,000, sasa tunao Wakristo wanaokaribia 300,000. Kwa hiyo Mungu ametutendea makubwa, nasi tumekuwa katika hali ya furaha. Tarehe 11 mwezi Juni mwaka huu, katika siku ya Bwana ya pili inayofuata siku ya Utatu, tutakutana Nkwenda, tutaabudu, tutasifu, tutashukuru, tutahitimisha michango ya kupanua na kukarabati kanisa kuu la uaskofu lililoko Rukajange. Tutaweka jiwe la msingi la ujenzi wa kanisa kubwa katika mji wa Nkwenda yatakapokuwa makao makuu ya jimbo jipya la Karagwe Kati. Tutakuwa na maaskofu 9 kutoka kanisa letu nchini kote. Tutakuwa na kwaya maarufu inayomsifu Mungu kwa njia mbalimbali kutoka usharika wa Kijitonyama, Dayosisi ya Mashariki na Pwani kule Dar es Salaam. Napenda kualikeni nyote mjiunge pamoja na wanadayosisi ya Karagwe. Tumshukuru Mungu aliyetutendea makuu katika miaka 44 ya uhai wa dayosisi pendwa ya Karagwe. Tulianza na Baba Askofu hayati Paulo Mkuta, mwasisi wa dayosisi hii. Akafuata Askofu mstaafu Nelson Kazoba, na baadaye akaja Askofu Benson Kalikawe Bagonza, kwa neema ya Mungu, mtumishi asiyefaa wala kuwa na faida. Na napenda kualikeni nyote tushukuru, tusifu kwa ajili ya baraka zake. Karibuni sana, tuungane katika Karagwe Day Nkwenda, Jumapili tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Bwana Yesu asifiwe.